Yeah, mambo vipi? Well, today nilipata bahati ya kuzunguka zunguka nikatembelea moja kati ya zile gym lock kabisa za mtaani ndichi nini, kuna kucheki wadau katika matizi ya gym na vitu kama hivyo. Kwa nikapata nafasi ya kupiga tizi na leo niwaonyesha namna ya kupiga baadhi ya mazoezi ya mgongo kwa wale ambao wanasumbuliwa na maumivu ya uti wa mgongo au unaamka uelewi, sometimes unaamka uchovu au madereva wale wengine kukaa sana. Vyote hivyo nimevielezea baadhi, lakini nitakuwa nakuja sasa na zile episode, lakini usichoke kutia comments, kipi mnakihitaji na nini tuongeze, nini tuboreshe, vitu kama hivyo. Well, nadhani mtaenjoy. Na nilipata nafasi ya kuwa train baadhi ya wanafunzi wawili watatu. Well, unajua ni kujiongeza kwa hapa na pale na vitu kama hivyo. Well, enjoy. Yeah, mambo vipi? Well, inawezekana kuna watu ambao pengine huwa mnasumbuliwa na maumivu ya migongo, unaamka labda uelewi, uti wa mgongo unauma, labda uko unajiuliza ni zoezi gani linafaa hasa kwa kurekebisha mgongo. Well, moja ya zoezi zuri sana kwa wale watu ambao mnafanya gym na kifaa ambacho huwa ni common kabisa na namna nzuri ya kufanya zoezi la mgongo ambao niteka sawa maumivu yako ni kifaa hiki ambao hii ni kwa ajili ya delts. Kwa una set uzito wako ambao unakufaa, sawa. Weka uzito ambao unakufaa, unapima uzito vizuri, unaweka uzito ambao unakufaa ili ukivuta unavuta angalau kuanzia reps 10 kwa set. Yeah. Kwa kuanzia unaweza kuanza kutoka uzito wa kilo 15. Kwa kuwa unaanza kwa unaweka uzito wa kilo 15, unapiga reps 10. Unapiga reps 10, ukishamaliza reps 10 unapumzika kwa sekunde 2, unapiga seti ya pili baada ya reps 10, unapiga seti ya tatu. So, unapiga moja, mbili, tatu. Tazama hii mashine ukivuta, usivute ukaishia hapo. Hiyo unakuwa unavuta inafika kifuani hapa, utasikia tu maumivu katika hii sehemu na maeneo ya karibu na uti wa mgongo, utakuwa unasikia kama muscles zinakuwa zina maumivu unayosikia. Kwa hiyo unakuwa unapiga kisha unafika reps 10, whenever unasikia maumivu, sababu uzito wa kilo 15 si uzito ule ambao ni mkubwa sana. Kwa hiyo unaweka kwa unapiga reps 10 namna hii. Moja, unarudisha, unanyosha kabisa mikono yako unakisha inakuwa imenyoka kabisa, unasikia hizi nyama zinavuta. Unavuta tena, mbili, tatu, unaachia. Kwa hiyo unapiga hizo mpaka 10, yaani zinakuwa kabisa zimetimia. Kwa seti unapiga seti tatu katika kifaa hiki. Kwa kifaa kingine pengine cha nyongeza cha kukusaidia ndugu mtazamaji ni kifaa kile hiki. Mara nyingi kwa wale watu ambao mnafanya gym mnafahamu, na kile una set the same kilo 15, sawa. Unapiga mkono mmoja mmoja, unakisha unaegemeza kifua chako katika hii, unaanza na mkono wa kulia, unanyoosha kabisa mgongo, usikae ukapinda hivi, kisha unanyoosha kabisa uti wako wa mgongo unanyoka, unavuta namna hii, utasikia tu upande huku unavuta maumivu. Sawa, hapa nipige kwa upande huu ili muone vizuri. Unavuta namna hii, unaleta mpaka hapa, huku umenyosha, usivute huku huku hivi, wala usivute hivi, hapa nyoka, nyosha hivi, vuta hapa, utasikia maumivu. Unapiga reps 10 kwa set, the same kama kile kifaa ambacho tulipiga pale. Oh, haya ni mazoezi kwa leo mawili kwa upande wa gym, ama wale watu ambao mnafanya gym.
Haya mawili ni mazuri sana kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na mgongo, lakini pia kwa wale watu ambao wako kubuild mgongo ili uwe wide. Pia haya pia ni baadhi ya aina ya mazoezi ya mgongo, lakini yako mengi yana siku yake ambayo ya mgongo tutakuwa tunaelekeza rasmi sasa namna gani ya kutanua mgongo ili uwe mpana na mazoezi ya aina nyingi kabisa ambayo yatakuwa yanaambatana na namna ya kujenga mwili na afya kwa ujumla. Karibu.
Nafasi ya kumwelekeza huyo mzungu hapo, yeah, like namna ya kutumia hiyo mashine yenyewe kiuhalisia haswa, maana wengine kuna unakuta kifaa kinawekwa kama hivyo, like mtu anakuwa yupo karibu na iko chuma alafu haitakiwi kuwa hivyo, si kwa ni katika namna tu ya kuhakikisha tizi inapigwa kwa uhakika and watu tukosei kosei, kwa sababu mara nyingi tumekuwa watu ambao tunapiga piga tu vifaa bila uweledi. Kwa hiyo ilikuwa ni it was kind of fun, like to get to know other people and having those fitness moments, you see. Kwa ni hali fulani hivi ya, well, just like I told you guys kwamba nitakuwa nakuja na much more like of tutorials the how sasa kutumia baadhi ya vifaa ambavyo ni common kabisa hata hapo mahali ulipo, sio vifaa vile complicated sana kama ambavyo tunazoea. Ni katika gym yoyote mara nyingi unakuta you can find a certain kind of, you see, but don't worry, hata kwa baadhi ya mazoezi mengine naweza nikawa natoa tutorial zake hata za manual, unaweza kufanya hata ukiwa home. Well, wakati huo na tuna finish hapo na mimi kumwelekeza huyu bwana mkubwa, nikipenda katika mwisho wa hii segment, mwishoni hapo unavyoona like, well, nakuacha na kionjo fulani hivi cha bwana mdogo Damian, bwana Damian ameruka kituko chake kimoja hivi, amesema leo hawaachi bure katika hii segment za tutorials, like anaweza akafanya jambo asiwaache bure. Well, mtaenjoy mwishoni kwa kuna kionjo fulani hivi bwana mdogo naye amesema anataka awape mashabiki vionjo. Bwana mdogo ana vituko sana, mtakiona mwishoni huko. Anyways, I hope you guys enjoyed and don't hesitate to leave a comment ya nini tuboreshe, nini mnahitaji zaidi kusikia, sababu bwana mdogo bwana. Twende sasa, unajamba jamba nini sasa? Twende bwana mdogo.
Ila kwenye kuikata huko inasumbua.
Yep. Twende.
Si inaganda ganda.
Haya twende. Pap. Yep. Ala, haya, sasa hivi nimekubali. Ah.